Batoto ya Kolwezi, batoto ya Lubumbashi na hapa Goma, fasi yote kwenye Apôtre Delphin WAMPANGA ashafika, musinaswe mwa hii mtego ya shetani, musinaswe, mwachie hii vita Mungu, musingie mwa hii vita. Kitu iko nanisumbua sana, munatanasiwa mwa hii vita na njo munatapata problème. On ne juge pas les oints, les serviteurs de Dieu. Laissez-le à Dieu. Unayojua nini Mungu alipermettre utupu wa nuru uonekane kwa watoto? Bale batato tatu ya nuru, wa kwanza aliona, akaenda alerte benzaki, akawaambia, hey, tumeona papa hivi. Mtoto wa akili akafanya nini? Akakuya nyuma nyuma, akafunika utupu wa babake. Sa baba alitoka mukwiti, sa baba alikuwa halewe, sa baba alikuwa yuko mweta normale, probleme zimeisha, ashakuwa asha repose, kichwa ishakuwa bien. Baba alifanya nini? Ule mwalienda expose nudité ya baba, ule mwenye alienda langulisha laana, si ni Ancien Testament? Nyewe munasemaka se tunajibazaka ku Nouveau Testament tu, ile si ni Ancien Testament? Ba musulman si munaisomaka na nyie mara hiyo munaisomaka munaiua. Bakatolike si munaiua mara hiyo, na Bakristo si tunaiua mara hiyo. Qu'est-ce qui a été le sort? Nini ilitokea kwa ule mwali expose nudité ya babake? Na babake ashakuwa stable, na babake haiko tena mkwiti, iko bien. Njo vile munaanza langula laana nyie. Kitu kinanisumbua, nina hasira, nina hasira parce que chenye kiko kinafanyika ni kwetu sie Bakristu, njo tuko tunatupiana mishale na baadui banaprofite kutupata. Acha nibaambie Bakristu, Mungu nibaambie sasa kweli, msikuwe na kamata batu ya Mungu sa vile ba malaika, na msikuwe na kamata batu ya Mungu sa vile abawezi fanya zambi, manake abo ni ba Mungu. Pale utakuwa unakosea Mungu parce que la Bible dit personne n'est sainte sur cette terre, hakuna mtakatifu. Kitu inanikera, sistahili na siwezi kusema kubyake, siwezi kabisa, sababu yeye ni general na ni mtu mkubwa. Hii situation inamfikia ilimupata. Acha niwaambie, l'apôtre WAMPANGA c'est un homme de Dieu. Musisabu kama kupitia yeye mulibarikiwa, kupitia yeye bamwe balifunga mandoa, kupitia yeye mapepo zilitoka watu, kupitia yeye watu walijenga, walipata makazi, wengine walikuwa délivrés, wengine waliacha zambi. Tusikue ambwate, tusibebewe na hii hewa. Unajua kama Mungu niliongeaka kama Mungu anatapima ba vrai serviteur, ba vrai fils, anapendaka aguse mwenye munaadore sana juu akuye baonesha ke akuye abaoneshe kwa ule mtu batu yako ni aba na aba haiko bako. Kitu yenye naniluma sana, mushaka sikia kubapadiri bana expose nudité yabo. Ushaka sikia kubapadiri bashirika ya bapadiri ama bakristu ya Église catholique banaonesha nudité ya bapadiri. Unawe banakutana naka wapi? Mumabate boire, comment ça? Mumaboîte de nuit, mumaboîte, mumanganda. Padiri iko na kata danse haiko murobe, na unasikia iko na kata danse na mshirika wa fulani mwenye ni Mkristu, iko nasema usi ni padiri, biko mu act. Ushona na mufilme, ushona na mupost. Mais huku kwetu pourquoi ka erreur tu kadogo njo wanasemaka leta kiti ni ikale eke mena vous commencez maintenant à dédaigner le serviteur de Dieu, kuwazaraulisha, munapatia shetani nafasi na adui. Munayua batoto ngapi bapadiri banasomeshaka na kubatiako majina sene ba maitri. Mie nilisomeaka ku formé et bien réputé, nilisomeaka ku, pardon, nilisomeaka ku école catholique bien réputée, bien formée et bien église, école yenye iko na condition zote munazisikia, munazijua. Tulikuwa nasoma, kulikuwa époque yetu siye kama leo ingali. Unasikia o Ba maitri. Maitri manake ni mwana baba na mama, supporté par l'église catholique. Bon, msaada sema inatokaka Ulaya, on paye pour eux, balikuwa nasoma gratuitement. Unaenda nule maitri, c'est vrai sana baba na mama, mesa unamsogelea gisi iko na vala, haiko maitri. Façon iko nakuya ku masomo, haiko maitri. Ukamsogelea anakuambia se mamake anakuaka mais hajue babake, babake njo ashakufa. Ukaingia mukindani na kiasikia ni mtoto wa padiri fulani, mais iko kujina ya maitri. Ushasikia banakuya hapa ku TikTok bana exposer padiri. Huyo padiri batoto yake, bapadiri ngapi wiko mwa hii ville? Mpaka askofu alikia kufa, unaya batoto yake na vitu ngapi anachia batoto yake? Huyo askofu malikia kufa, vitu ngapi anakia bachia, anachia batoto yake? Il a des enfants. Na unasikia huyu ni mtoto wa askofu fulani. Mbona hatuya exposer nudité yabo hapa? Inabashtula kuzala. Inabashtula zambi ya mtumishi wa Mungu. Mtu wa Mungu ane kadogo na si ya kufanya. Mie ni nipe kiti niikale. Bitu ngapi tunaonaka kubashehe? Niulize mie, ile maloge maçonnique bashehe ngapi biko kule? Bapadiri vingapi vyenye banafanyaka? Ushasikia mtu anatia pa ku TikTok anaminiaturiser padiri huyu tulimubana mu boîte, alikuwa na mbaraga fulani, bo padiri huyu alibebesha mimba. Padiri si banabebesha mamimba, bale batoto banababeba kuma couvent, banabambia ma sœur, vous devez protéger ces enfants, ce sont les enfants maintenant abandonnés. Est-ce que c'est vrai, ce sont les enfants abandonnés? Vingapi ba masere na bapadiri banafanyaka ku couvent? Ushakona banabi exposer masere na padiri? Ushaona banabi exposer? Saa kuingia mukanisa, padiri iko mukanzu yake anajifunika, masere mukanzu yake. Mbinguni tu njoko watatutiliaka écran, kila mtu vyenye anafanyaka vinaonekana. Mais ushasikia mukanisa, bakisha tu na masere anaheshimia padiri sana. Banaweza kuwa balala pamoya. Mais sa padiri atasoma misa, masere atakuya anaheshimia, hatasogelea. Padiri ni Mungu. Comment chez nous les chrétiens on devient comme ça? On expose la nudité de nos serviteurs, de nos pasteurs, de nos apôtres. Façon tuko tuna exposer nudité yabo, njo tuko tunajifungia baraka, shipeke tunajiletea laana, shipeke tunajiharibishia, shipeke tunajipotezea valeur. Munazania aseme bapadiri biko moindre, bashehe biko moindre. Umwata kwetu shie tunakuka na kale kaboga, nikafanya hiki ni mubaya kwa Kristo. Padiri atakwambia kunya kidogo ulewe. Padiri atakwambia amani ya Bwana iwe nanyi na ni amen. Umwata kwetu shie kwa Kristo tunapimaka discuter, sa uko na ubiri, muna échanger, unapaswa discuter, unachambua. Mais padiri kwake ni amani ya Bwana iwe nanyi. Ukuwa ulimuona iko na roga, ukuwa unayua iko na mimba alibebesha imusika ingapi mule mukanisa, yeye ni amani ya Bwana, unaitika. Ushasikia kuleta biko banasambisha mimba ya padiri? Ushasikia kuleta biko bana détruire, biko banaongelea kesi, biko banaongea dossier, padiri alibebesha mimba njo ushavisikia? Mais kuya niuliza batoto ngapi ba padiri bebiko mwa hii ville. Pia niuliza batoto ngapi banachapeauter bapadiri, bamasere ngapi banatosha mamimba za bapadiri pale. Musinitukane, mais mwache nibaombee, puisque shie kwetu tunaanza jiexposer. Et ce qu'il faut ça, c'est nous les chrétiens qui sont en train d'exposer la nudité de nos papas, de nos pasteurs. We, ushasoma maandiko moya nikwambie Nuhu watoto yake, mu batoto yake. Wakati Nuhu anamaliza toka safina, tuache kuexposer nudité ya bapasteur, ya batoto ye, bazazi yetu. Tuko na laaniwa kubure, tuko tunalangula laana kubure. Nani alikuambia pasteur ni Mungu? Nani alikuambia mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu? Est-ce que mtumishi ni serviteur sagisi na wewe uko serviteur? Mais sie njo ba kwanza kuba exposer. Tufute ile mavidéo, s'il vous plaît. Tufute ile mavidéo, ni erreur yenye iko, mais tufute.